Hapa kisije kikaniondoka. Ukiona shetani anakusapoti kuhubiri injili, acha kwanza. Ukimpiga vizuri atakasirika, anakasirika kabisa. Mchungaji akasema simtoi. Wewe huoni watu jinsi ambavyo wanafunguliwa? Watu wengine wanalia kule waliokoka, maana Roho Mtakatifu yuko ndani ya kanisa. Wanalia, wengine wanajazwa mule ndani na kufunguliwa magonjwa yao. Wewe unasema muondoe. Nilikuja kupata taarifa baadaye, kuna watu wengine walikuwa hawajaokoka, walisikia hiyo habari, wakasema mchungaji, ungetuachia huyo, ungetuachia. Yaani angekuwa kama tungemwona anaenda pale na kuambia ile anaenda anataka amguse mtumishi. Mungu ana mambo mengi, sisi tungemshughulikia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujajua kuna watu ukija kanisani wewe unaona ni wenye dhambi. Wewe usije ukawatazama hivyo. Mungu ana watu. Mungu ana watu ndugu yangu. Mungu ana watu. Ndio maana wewe usipomtumikia Mungu kuna watu watakwambia tu. Wewe uonagi mchungaji, kuna watu wanaweza, mtu anaweza akaja kwako ukamtazama ukasema, na huyu naye amekuja kwangu anazungumza hili jambo. Saa nyingine anaweza akaja, baba mchungaji, unajua leo hujatuombea leo. Sema, kumbe naye anajali maombi huyu. Kumbe naye anajali ndio anajali. Ni wa Mungu. Unajua Mungu anavyomtazama. Biblia inasema Mungu ni pendo. Kwa hiyo Mungu anamtazama jinsi alivyo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wapo hao watu, mimi wengine nakumbuka nilikuwa nakaa nao kabisa, ni marafiki. Hata kusema Mungu hawezi. Kama naenda kanisani wananiambia mchungaji nenda katuombee kwa saa godi. Wananiambia nenda katuombee kwa saa godi. Alafu naambia hamna shida. Wapo. Wapo kabisa. Kwa hiyo ukikaa nao wewe jifunze, pendo la Mungu linamiminika mpaka kwao. Iko siku wataokoka, wataiona neema ya Mungu. Ndio maana na hao nao Biblia inasema usipoangalia watakutangulia kwenda mbinguni. Kuna watu wako nje kule hawajazoea mambo ya wokovu, wakimpata Yesu wanamdaka jumla jumla.